Mkutano wa saba kikao cha nane cha bunge leo hii jijini Dodoma, ambapo wabunge mbalimbali wameendelea kuchangia katika bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na wakigusa katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa, ulinitaja Mwijage? Ulinitaja mimi?
Ndio unaongea sasa hivi sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri
Anaongea Mheshimiwa Charles Mwijage, anafuata Maimuna Patali, baada ya hapo Mheshimiwa Tendega na ajenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na hoja hapa. Nafikiri hiyo nafasi ilikuwa ni ya kwangu kama sikosei. Charles Kajege sio.
Mheshimiwa Mwijage, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Kwanza nipongeze bajeti ya Wizara ya TAMISEMI kwa taarifa nzuri ya utekelezaji. Utekelezaji unaakisi hali halisi tuliyoiacha huko kwenye majimbo yetu, lakini napongeza mpango. Mpango unatupa matumaini makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na masuala ya kitaifa kabla ya kwenda jimboni. Swala la kwanza, katika taarifa ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia magari yaendayo kasi, mpango wa Dar es Salaam DART. Inaelezwa kwamba abiria 180,000 wanasafirishwa kwa siku na tutafikia watu 2,500,000 kwa siku. Ushauri kwa serikali, wekeza katika magari yanayotumia gesi asilia haraka sana, natural gas vehicles haraka sana. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri serikali, tunayo mahitaji ya watendaji, lakini tunao watendaji wengi wamehitimu hawajapata kazi. Lakini jambo la kufurahisha, kwa taarifa za uhakika, serikali imeanza kuajiri, lakini haiwezi kumaliza kuajiri kwa mwaka huu, lakini kuna uhakika mwaka kesho na mwaka kesho kutwa itamaliza. Sasa pendekezo langu, vijana wote ambao wako tayari waende katika taasisi, iwe afya iwe shule, kusudi wajitolee, na wanapojitolea uwepo utaratibu wa kuwamonita na kuwamenta, kusudi mnapokwenda kuajiri sasa mchukue yule mtaalamu aliyekwenda kuwa mentored na wataalamu kuliko kwenda kuokoteza. Si sawa mtu ambaye miaka 6 amemaliza shule hajawahi kufundisha unampeleka kwenda kufundisha. Lakini itatusaidia sisi kwamba wale vijana kuliko kwenda kuzurura wawe na kazi maalum. Ningependa hilo ni ushauri wangu kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende kwenye jimbo langu na mkoa wangu. Nashukuru kwa ajili ya jimbo langu la Muleba Kaskazini, yote mliotekeleza na mpango wenu. Nashukuru kwa niaba ya wilaya yangu ya Muleba na mkoa wangu wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaeleze katika wilaya yangu ya Muleba tunazo shule za msingi 250, za sekondari ziko 40. Tuna wanafunzi 157,372. Kwetu sisi tunao wanafunzi wa sekondari 33,255. Hoja yangu ni kwamba tunahitaji walimu wa shule za msingi. Walimu tunaowahitaji ni 1390. Wakati ratio ya taifa ni 1 kwa 60, Muleba ratio yetu ni 1 kwa 71. Ninaomba mnapokuja kugawa walimu, sisi mtuangalie kwa macho matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine, sisi Muleba tunao watoto 23,500 ambao wanaingia form 1 mwaka kesho, katika mwaka kilele wa elimu bila usumbufu. Wanaopaswa kuingia darasa la 9 ni watoto 23,500. Kwa uwezekano wa ushindi wa 85%, Muleba watoto 19,000 watakuwa tayari kwenda shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mtuangalie kwa jicho zuri, na nimeiona mipango ya serikali, tunahitaji vyumba 243 kuweza kuwapokea watoto wao. Nimeona mpango wa serikali kwamba tutasaidiana kujenga, na sisi wabunge wa Muleba tumeshajiandaa. Mwezi wa 5 tutaomba ruhusa kwa spika, tunakwenda kuanzisha ule mchezo wetu wa benki ya matofali. Kwa hiyo mtatukuta mko safarini, uje utupe lift Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie sekta ya afya. Tunavyo vijiji 166, zahanati 42. Lakini vijiji ambavyo havina na kata ambazo hazina, wananchi wameshaanza. Kwa hiyo kumbe Mheshimiwa Waziri utawakuta njiani. Jambo ambalo sisi hatuwezi, tunao upungufu wa wataalamu 505.
Unapogawa wataalamu chonde chonde utuangalie kwa macho matatu. Lakini kipekee salamu zako kutoka Bumbire, kutoka Mazinga, kutoka Ikuza, wanakushukuru kwa kutoa boti ambayo itakwenda visiwani. Na mimi nimewaambia hiyo boti inayokuja inaitwa ambulance. Utuletee ambulance. Usafiri mwingine tutajijua, tuletee ambulance. Lakini sisi tuna square kilomita 11,000, 10,200. Wanasema Kobo Waga Bilolongerao wanaomba boti ya pili. 10,200, boti moja haitatosha. Lakini tunashukuru kwa hicho kidogo kilipotoka, kingine kitaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa kwenye sekta ya elimu. Kumbe sasa hatua tuliyofikia Tanzania kufikia 2025 watoto wote wa msingi wanaweza kwenda sekondari. Lakini jambo lililonifurahisha Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara hii kuna kauli inasema utawala bora TAMISEMI ya wananchi. Utawala bora TAMISEMI ya wananchi. Na Mheshimiwa Waziri wanasema you are walking the talk. Kauli yako uliyoitoa juzi ikamfanya mbunge wa Nyamagana aende kula chakula na mkuu wa mkoa na yule muuza ndizi, you are walking the talk. Lakini sasa ndugu yangu, ukipiga watoto wapige watoto wote. Wewe vijiji vyako, vijiji vyote vimeandikwa chini ya TAMISEMI. Katika kijiji changu kimoja cha Rutoro kuna watoto asilimia 23 ndio wanafika shule. Asilimia zaidi ya 77 hawaendi shule. Kuna shule nyingine just 53 ndio wanakwenda shule katika watoto 540. Kitu gani? Ni kwamba kuna tatizo la utawala bora. Vijiji vilivyoandikishwa vya kata ya Rutoro, wamekuja watu wanafukuza watu kwenye vijiji vilivyoandikishwa. Kama ni utawala bora, walk the talk, nenda kawaulize vijiji ulivyovisajili chini ya TAMISEMI katika maeneo ya kata 8, ni nani mwenye mamlaka ya kuja kupangua vijiji vile bila wewe kuhusishwa? Tungependa wakuu wa mikoa wote wawe kama mkoa wa Mwanza, mnakaa watu mnajadiliana. Yule kijana aliyekuwa anasukuma ndizi amenipigia simu, asema ameridhia makosa yaliyotokea, amewasamea wote. Sasa na wengine waambie kama wanasikia mbunge anahoji, wamuite mbunge wakae naye wajadiliane. Hatuwezi kuishi kwa kebei. Mtu anakwenda anakata mashamba ya watu, anasema muwaya ukimpa eka 6 zinatosha. Hiyo dharau usiilete. Katika miaka 100 ya Nyerere huwezi kusimama kuwabagua watu kikabila. Unasema eka 6 kwa Mwaya ni nyingi. Nani alikwambia Mwaya hawezi kuwa na eka 6? Mimi nina zaidi ya eka 30. Sio Mwaya. Lakini kwa nini tunatafuta ukabila? Hatuwezi kukubali kudharauliana. Walk the talk. Hakikisha wale wote wanaohusika, kutaneni nyote, wizara zote zinazohusika, mkamalize matatizo yale. TAMISEMI ya wananchi, lakini sio wale wananchi wale ambao wanakuwa 75 kwenye ranking za FIFA.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage.
Hizi ni ripoti kutoka bungeni jijini Dodoma. Yapo mengi ambayo tutaendelea kujuza. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Karibu sana.